Yenye tunajua thamani ya mechi ni mwenyewe anafunga anapita kwenye nusu fainali. Tunajua kama tunacheza na timu nzuri, timu yenye inaongoza ligi ya hapa Zanzibar. Tumedhamiria na sisi kuingia kwenye nusu fainali. Sasa kwa hiyo mechi tunaikamata kwa tahadhari kubwa, na wachezaji wanajua umuhimu wa hii mechi, wanajua umuhimu wa hii tournament, klabu, sisi wote sasa tunaenda kwenye mechi ya kesho. Tuko tayari kukabiliana na KMKM.
Pana shaka mwalimu, kutakuwa kuna mabadiliko yoyote katika kikosi mara baada ya kushuhudia baadhi ya wachezaji ambao hawakuwepo katika kikosi kilichocheza mechi ya kwanza wakifanya mazoezi leo?
Hiyo itatokana na gisi wamefanya mazoezi na gisi tunaona mchezo wa kesho, lakini kunaweza kwa mabadiliko moja wala mbili, tukiangalia performance ya wachezaji kwenye mechi inaisha, na kuboresha pia maeneo yenye tunaona kama hayakufanya vizuri kwenye mechi inaisha, lakini haitakuwa mabadiliko makubwa sana.
Mwalimu, mnaongoza ligi, KMKM wanaongoza ligi. Kwenye grupu mna magoli 2.3 na wao wana magoli 2.3. Uzito wa mchezo wa kesho uko wapi?
Uzito wa kesho uko very simple. Ni timu mbili zenye zote zina pointi 3. Mwenye anafunga kesho anaingia katika nusu fainali. Sasa mati iko very simple. Ni kuingia kwenye mchezo kesho kutafuta ushindi juu uhakikishe unaingia kwenye nusu fainali.
Mliwahi kucheza na KMKM mchezo wa kirafiki hapa nyuma kidogo, pengine mtaendeleza ile mipango yenu ambao mlishinda katika mchezo huu mabao 2-1.
Hiyo wakati tumeona kama ni timu nzuri na tunaona juu ya nini naongoza ligi. Ni timu iko physical, ni timu iko good kwa transition, wanaenda mbele mbio mbio wakipata mpira na wanaziwia vizuri. Kwa hiyo yote ni timu yenyewe tumeshacheza nayo, tunajua gisi iko na tunaamini kama tumejiandaa vizuri kwa hiyo mechi ya kesho.
Wachezaji ambao walikuwepo hawapo wamerejea, kina Faisal na wengine. Pengine unaona kabisa kutakuwa na shida ya kupanga kikosi kutokana na wachezaji kuwa wengi kama kina Nkane ambao wanahitajika kuangaliwa namna ambavyo wanacheza ili kuwapanga katika ligi kuu.
Nadhani kila kocha anapenda apate options mingi. Nikizani nikipata ugumu kupanga kikosi ni kusema kama nina wachezaji wengi wazuri, na hicho ndio kitu kizuri kwenye klabu hizi kubwa, na naweza sema kama hiyo ni advantage ya yenye tunayo, na hatutakuwa tutapanga wachezaji 11 na tunaamini kama performance ya wachezaji itakuwa nzuri.
Sawa mwalimu, kwanza ni